Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufanya vitu vingi vingi sana ambao vimewashangaza watu wengi ambao wadau wa burudani na mziki wa Bongo Flava kwa ujumla hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana tumemwona akiwa na vihoja vingi na this time around amefunguka mambo mengine, lakini Mwijaku amewaacha watu hoi kwa strategy ambayo anaitumia ya kuwa chawa wa almost kila celebrity hapa Bongo, ukiachana na wasanii wakubwa, lakini pia kila celebrity au mtu ambaye ni maarufu mwenye fan base kubwa, basi Mwijaku ni chawa wake. Kwa mfano kuna Fred Vunjabei, Mwijaku ni chawa wake, ni chawa wa Nandy, Mwijaku ni chawa wa Hamisa Mobetto. Mwijaku pia vile vile ni chawa wa watu wengine kibao ambao ni maarufu ambao wana pesa hapa town. Lakini ukiachana hilo, katika upande wa wasanii, Mwijaku huyo huyo ni chawa wa Ali Kiba, Mwijaku ni chawa wa Harmonize Konde Boy, na Mwijaku hivi karibuni bwana tumemwona yuko karibu na Diamond Platnumz katika swala zima la mchakato wa kampuni ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Bet. Mwijaku amepewa nafasi ya kuwa kama moja kati ya mabalozi wa Wasafi Bet. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa Mwijaku. Lakini pia ukiachana hiyo issue ya Mwijaku bwana, hayo mambo yote ambayo amesha kuyazungumza, Mwijaku amesha kuzungumza kwamba yeye ana plani kubwa sana ya kufanya katika game hili hapa la Bongo Flava. Anachotaka yeye ni kwamba anataka game iende mbele na mambo ya mabifu anataka ayaache, kwa sababu yeye amedai kwamba ameclaim kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa mambo haya ya uchawa, na sasa hivi bwana ameamua aje na system nyingine, kwa sababu alivyoanzisha mambo ya uchawa, kuzungumzia mziki, kuzungumzia vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, hususan katika maisha ya watu maarufu, ma celebrity na wasanii, ni kwamba Mwijaku yeye ndo anadai kwamba yeye ndo alianzisha hiyo system, na sasa hivi sasa kwa vile kila mtu ameiga, wamekuja kina Baba Levo na watu wengine kibao, basi moja kwa moja yeye Mwijaku ameamua kwamba anaamua sasa hivi achagui tena timu kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi anapita na wasanii wote ili kuhakikisha kwamba game ya Bongo Flava inakwenda mbele. Kukazia hilo pia Mwijaku alizungumza katika moja kati ya vipindi ambavyo wanafanya kazi pale Clouds, ya kipindi cha Leo Tena pale asubuhi Clouds Media Group, Clouds FM, ni kwamba Mwijaku bwana alizungumza akidai kwamba yeye ndiye mtu pekee ambaye ameshawahi kufanikisha hilo swala la kushika mikono, yani kushikana mikono na wasanii wote watatu kuanzia Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi kwa sasa hivi alikuwa katika mission ya kuwakutanisha Alikiba pamoja na Harmonize, na kweli hilo swala limefanikiwa. Alikiba na Harmonize bwana wamekutana kipindi wanatoka Kenya katika tamasha la Afrovasha kule Kenya Naivasha, ambapo walivyokuwa wanatoka kule kurudi Tanzania walipanda ndege moja na kuna picha walipiga na picha hiyo tukaiona. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wa Alikiba na Harmonize hakuna tena hakuna ugomvi. Yani hawa watu wawili bwana hawana beef. Na Mwijaku ameahidi wa Tanzania kwamba muda wowote saa yoyote kutakuja kazi kati ya Alikiba pamoja na Harmonize, yani collabo. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku bwana amefunguka. Lakini ukiachana hilo, Mwijaku pia ameahidi kwamba mwakani yuko katika mission nyingine kubwa, anataka kuwakutanisha wasanii wote watatu, yani Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wote wawe kitu kimoja na ikiwezekana wafanye kazi ya pamoja, yani collabo. So hicho ndo kitu ambacho pia Mwijaku amekisema. Sasa Mwijaku bwana, hizi ahadi zake zote zimezua gumzo huko mitandaoni. Maana hii issue ya kuwakutanisha Alikiba na Harmonize bwana amedai kwamba yeye ndo aliyeiplan, na hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo amekusudia kuvifanya, kwamba anataka Alikiba na Harmonize wawe kitu kimoja, wafanye kazi pamoja na vitu vingine kama hivyo. So hiyo issue yeye mwenyewe Mwijaku bwana amejitamba. Amejitamba bwana huko mitandaoni. Yaani sasa hivi bwana ukipita katika mitandao ya kijamii bwana utakutana na clip za Mwijaku akiwa anahojiwa, akiwa anazungumzia hiyo issue ya kwamba yeye ndiye aliyefanikisha mchongo wa Alikiba na Diamond, wa Alikiba na Harmonize kuwa kitu kimoja, kwa sababu hapo awali watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Alikiba na Harmonize hawaelewani kutokana na vitu ambavyo au situation ambazo zimeshawahi kutokea hapo awali. Kwa mfano Harmonize alikuwa ni msanii wa WCB, na Alikiba na WCB hawaelewani, na pia vile vile Harmonize amechukua wasanii wawili kutoka pale Kings Music Record. Yaani Alikiba bwana ana wasanii wake ambao walikuwa wanakwenda kwa jina la Chidi pamoja na Kili, lakini wale Chidi na Kili bwana walijitoa katika lebo ya Alikiba wakaenda katika lebo ya Harmonize, yani walijitoa Kings Music Record ya Alikiba wakaenda katika lebo ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize lebo yake inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Kwa hicho ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanahisi kabisa kwamba kutakuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havieleweki hapa kati yake yeye na Alikiba, ni hawana maelewano kutokana na hivyo vitu. Lakini pia vile vile kuna issue nyingine wakati wameenda tu kuperform kule Kenya katika tamasha la Afrovasha, ni kwamba Alikiba alitangulia. Wote walipata nafasi ya kwenda kuperform katika tamasha hilo, lakini kwa siku tofauti tofauti, lakini Alikiba alitangulia, na alivyotangulia Alikiba alifanya mahojiano na waandishi wa habari kule Kenya, akaulizwa kwamba je, tumeona kwamba wewe utapanda katika tamasha la Afrovasha na harmonize pia atakuja kuperform. Je, kuna plani yoyote ile ya kumpa support rafiki yako harmonize, ambapo yeye Alikiba alidai kwamba yeye na harmonize sio marafiki wa karibu kabisa, yani sio marafiki, na pia vile vile wameshawahi kuonana mara moja tu na hadhani kama walivyoonana walishawahi kuzungumza. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilishaanza kuwapa watu red light kwamba hawa wawili bwana hawaelewani. Lakini hiyo picha bwana ndio iliyokuja kubadilisha mambo, na picha hiyo bwana Mwijaku ameshaanza kujisifia na kuclaim kwamba yeye ndiye aliye plani hicho kitu kutokea. Hebu msikilize hapa akiwa anajitamba Mwijaku.
Kaeni siti moja, pigeni picha kwa heshima yangu mimi ya kuniheshimisha. Wamekaa na wamepiga picha, na nilimwambia picha usiiposti mpaka siku ambao siku moja au siku mbili kabla ya show ya Ali ndio iposti tuweze kumpromote Ali kazi ya Kigoma.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mwijaku akidai kwamba ile picha ya harmonize pamoja na Alikiba bwana, yeye ndiye aliye plan, yeye ndiye aliyemwambia kwamba kaa siti moja na Alikiba, pigeni picha, na hiyo picha hakuna kuiposti mpaka siku ambayo Alikiba anakwenda kufanya show kule Mwanza. Utaitumia hiyo picha kwa ajili ya kumpromote show yake ya kule Mwanza. Nadhani umemsikia hapo Mwijaku mwenyewe akiwa anazungumza, maana maneno ya Mwijaku bwana anayozungumza ni ngumu sana kuamini, lakini huaga anafanya hivyo, na hicho ndo kitu ambacho amekisema, kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa. Watu wengi sana wanaonaga kwamba Mwijaku huaga na anajipakulia minyama katika vitu ambavyo sio, lakini hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe. Lakini hicho kitu kinawezekana kwa sababu Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye yuko poa na wasanii wote, japokuwa sometimes huaga na wachana kama vile anavyomsemaga sana Diamond, lakini yuko poa na wasanii wote kwa sababu Mwijaku yuko karibu na Alikiba, ni mshikaji wake wa karibu sana. Yaani Mwijaku na Alikiba ni watu ambao ni marafiki kiasi kwamba huaga mara nyingi sana tunaona hata video Mwijaku anarekodigi video yuko katika gari na Alikiba wanaimba nyimbo za Alikiba na vitu vingine kama hivyo. Hata katika show za Alikiba Mwijaku naye pia huaga na kuwepo. Kwa upande wa harmonize pia the same thing applies. Tunamuonaga Mwijaku naye pia anajiachia sana na harmonize, hata katika brand deals ambazo harmonize anapata, Mwijaku ni mtu ambaye anakuaga pembeni ya harmonize. So tunaona kabisa kwamba kuna uwezekano, yote yanawezekana, hakuna kinachoshindikana nadhani katika swala zima la uchawa na kujipenyeza penyeza kwa Mwijaku. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.